Ya kuambia watu nataka kukuua. Si mumenitusi karibu miaka 3. Kuna mtu amewaguza? Hiyo miaka 3 si nimekuwa kwa kiti? Si nilikuwa na uwezo? Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta? Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima, twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea? Yeah. So, ladies and gentlemen, let us be calm. Let us do the right thing. Let us tell Kenyans what we shall do for them, not what we expect them and what we think of others.
Mimi namwambia Bwana Kitendawili na watu yako, hiyo madharau yenu mtapunguza, hiyo madharau yenu muwache. Sisi hapana wageni wenu kwa hii Kenya, sisi hapana refugees, sisi hapana watu ambaye mumetualika, na sisi si masquatter kwenu, sisi ni Wakenya. Ama mnasemaje? Tunakubaliana West Pokot? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Tumekubaliana? Na hawa majamaa nimewaambia mwaka huu mtoto wa maskini ataketi meza moja na mtoto wa tajiri. Wacheni.
State House na kwenda KICC mahali Mzee Kenyatta amewekwa pale, kusmoke around there.
Wow.
Kumwambia kwamba, you know, we have come back because the Mau Mau survived on that.
Yeah.
To remove ile vitu yote wazungu ambayo walikuwa wameweka huko.
Okay.
So I'll smoke on that day to purify State House. I'll smoke that day to purify Parliament. I'll smoke on that day to purify KICC and then to set Kenya free.
Hey.